Kama unasumbuliwa na kiungulia ama unasumbuliwa na vichomi, labda uko na tatizo la tumbo kuhara, labda una minyoo, labda huko na typhoid, labda una miwasho kwenye mwili au mwili una ganzi, lakini pia labda wakati mwingine kinga ya mwili imepungua, basi tafadhali fanya yafuatayo. Chukua tunda la limao. Naam, chukua limao na majivu ya mkaa. Chukua limao, likamue vizuri upate maji yake. Chukua majivu ya mkaa, changanya katika hayo maji ya limao. Ukisha changanya, koroga vizuri huo mchanganyiko, yaani maji ya limao na majivu ya mkaa, alafu ongeza kidogo maji ya moto. Naam, weka maji ya moto humo, jivu la mkaa na maji ya limao, changanya vizuri, alafu tumia kwa kunywa. Ama kwa hakika ni tiba bora, ni tiba poa sana ya kiungulia, vichomi, tumbo kuhara, minyoo, typhoid, miwasho kwenye mwili, mwili kuwa na ganzi, lakini pia ni kinga. Kama kinga yako imepungua, ukitumia hivyo, hiyo inakwenda kuongeza kinga. Lakini kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, kama una changamoto ya macho, macho yako hayaoni mbali, labda macho yako yana changamoto kidogo, yanauma, basi nikwambie majani ya mchicha ukichanganya na ukwaju, ukasaga ukapata juisi yake na ukanywa, inasaidia sana kusafisha figo iliyochafuka na pia kuongeza wa macho kuona vyema. Tumia leo, then utakuja kunipa majibu baadaye. Lakini nikwambie tu, kuanzia leo anza kula ndizi. Naam, ukila ndizi na maziwa mida ya usiku, hiyo ni tiba nzuri ya kuzuia ndoto mbaya na pia itakusaidia kupata usingizi mwanana usiokuwa na stresi. Naam, ukila ndizi na maziwa mida ya usiku, hiyo ni tiba nzuri, itazuia kuota ndoto mbaya na pia itakusaidia kupata usingizi mwanana mororo usiokuwa na stresi wala mgwagwasiko. Lakini kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kuambie tu, ukiacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi. Naam, ukiacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi sana. Nakwambia hivyo kwa sababu unapokunywa soda unaongeza sukari katika mwili wako, na sukari katika mwili wako, hasa sukari ya kiwandani, inachochea kwa kiasi kikubwa uzito wa mifupa na ndiyo chanzo cha magonjwa mengi duniani. Unywaji wa soda mara kwa mara, hiyo hupelekea uzito wa mifupa, na hiyo ndiyo chanzo cha magonjwa mengi duniani. Hivyo endapo utafanikiwa kuacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi tu kama mwili wa Dastan Fredi Kamala. Kingine asubuhi ya leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikupe tiba ya mmea mziwaziwa. Hivi unaofahamu mmea wa mziwaziwa? Sasa kama haujui mziwaziwa, waulize watu ambao wanaojua. Ukitembea maeneo ya vijijini, lakini maeneo ya mashambani, maporipori, basi hasa mashambani, mmea wa mziwaziwa utauona. Ni mmea mzuri sana. Sasa nikwambie, mmea wa mziwaziwa majani yake ukichuma utaona utomvu kama maziwa vile. Na majani ukiyachuma yale utoa utomvu kama maziwa, na hiyo ndiyo sababu kaitwa mziwaziwa. Sasa ombi langu asubuhi ya leo, kama una shida ya macho, naam, kama una shida ya macho, nenda kachume majani hayo ya mmea wa mziwaziwa. Kwanza kabisa, yale maziwaziwa dondoshea kwenye macho. Naam, macho yako si yanauma, labda yana uoni hafifu. Sasa utomvu wa majani ya mziwaziwa dondoshea kwenye macho. Rudia mara 3 hadi 7 hivi.
Utaona matokeo mazuri sana ndani ya muda mfupi kabisa. Tumia hiyo, ama kwa hakika utaona matokeo mazuri. Lakini pia hiyo nimekupa kwenye utomvu, yaani yale maziwa maziwa, ni tiba ya macho. Sasa twende kwenye mziwaziwa wenyewe, yaani majani yake. Chukua majani ya mziwaziwa ya ponde ponde. Ukisha ponda ponda utapata mchuzi, yaani supu ya mchuzi. Hiyo supu ya mchuzi idumbukize matone matatu kila kona ya jicho lako, yaani tone la kwanza, la pili, la tatu, kila kona ya jicho lako. Na pia tia sikioni, kama masikio yako ni mabovu na shida, dondoshea pia hayo matone masikioni. Baada ya hapo, chukua majani yake mengine ambayo umeshayasaga, kandia kandia jichoni kila siku kabla haujaenda kulala, na asubuhi unapoamka kandia kandia jichoni. Ama kwa hakika utakuja kuniambia mmea wa mziwaziwa ni tiba mujarabu ya magonjwa mengi, lakini leo nimekupa hapa ikutibu changamoto ya macho. Nikija siku nyingine takuja hapa kukwambia unaweza kujitibu nini kupitia mmea wa mziwaziwa. Lakini kingine, bila shaka unakifahamu kinu. Naam, kinu. Kwa sisi ambao tumekulia vijijini twajua kinu. Kuna kinu, kuna mchi. Mimi babu yangu mzee Mahimbi ni fundi sana wa kuchonga vinu. Enzi za ujana wake ilikuwa mojawapo ya shughuli yake kubwa kabisa. Na hii yeye pia alishawahi kuniambia kwamba kinu kina faida nyingi sana. Lakini bahati mbaya, labda kwa makusudi, labda wachongaji wa vinu hivi sasa hawapo ama hawafanyi tena shughuli hizo. Lakini pia siku hizi mpaka ukate mti kipengele kweli kweli. Sasa vinu vinapotea, tumeletewa vifaa vingine ambavyo tutaweza kuvitumia kusaga karanga na vitu vingine. Zamani ili usage karanga lazima utumie kinu, lakini miaka hivi karibuni kinu cha nini? Blender zipo za kutosha na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kinu kina faida kubwa sana. Mwanamke, kama unataka kujua kwa nini wazee wa zamani walidumu katika ndoa zao, basi nikwambie siri mojawapo ipo kwenye kinu. Naam, wazee wetu wa zamani walidumu kwenye ndoa zao, na zamani kila nyumba haikosi kuwa na kinu. Kinu kilikuwa na kazi nyingi sana. Wazee wetu zamani waliishi kwa amani na upendo na ndoa zilidumu. Si kwamba wazee walikuwa hawagombani, walikuwa hawatofautiani, ugomvi ulikuwepo tena mkubwa tu, lakini ndoa zilidumu. Ukweli ni kwamba familia nyingi zilikuwa na mchi na kinu, wengine wakiita mwichi. Sasa kinu hiki kidharau tu, lakini huwezi amini kinu kina siri nyingi kuliko unavyodhania. Kwa mfano, wewe ni mwanamke na kwako kuna vuta ni kuvute, yaani wewe na mme wako hamuelewani na tayari mna watoto, basi nikumegee tu. Zamani wazee wetu walitumia kinu, yaani akina mama, akina bibi walitumia kinu. Sasa iko namna ya kufanya unapopitia changamoto wewe na mmeo ndani, basi chukua kinu ambacho kimetumika, kinu cha muda mrefu kimetumika. Weka maji ndani ya hicho kinu, maji mengi kwenye hicho kinu. Maji yalale kwenye kinu usiku kucha. Kesho yake asubuhi tumia maji hayo kupikia msosi hapo nyumbani. Nakupa asilimia 99.99 utaona mji wote unaanza kutulia, amani itaanza kurejea. Sijui zile fujo, sijui vipigo vya hapa na pale, vyote vitapotea. Tumia hivyo, fanya hivyo, na ukipata nafasi njoo unishukuru, au nenda kanisani au msikitini katoe sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yote haya tuyajua kupitia yeye, uwezo na kudra zake. Najua changamoto kubwa itakuwa ni vile ambavyo wapi utapata kinu. Huko mie sipo, jukumu langu na kusogezea tu, mengine hayo basi ni weye mwenyewe kujua utafanyaje. Kingine asubuhi ya leo ni kusogezee tu hapa Iko changamoto kwa baadhi ya watoto na hata watu wazima, watu wakubwa, kukumbwa na changamoto ya mapele. Naam, ugonjwa wa mapele kwa watoto imekuwa changamoto kwa baadhi ya maeneo. Sasa nikwambie tu, mapele kwa watoto hutibika hospitali. Ukienda zipo dawa nzuri kabisa, unapatiwa, mtoto wako anapona mapele moja kwa moja. Lakini zipo hata tiba asili, ukitumia mwanao anapona, hata mtu mzima anapona changamoto ya mapele. Cha kufanya, tafuta majani machanga ya mmea wa mgomba. Na mgomba ambao ni mdogodogo, mgomba ambao ndo kwanza umechipua. Sasa yale majani yake yale machanga machanga yale, chukua manne. Pia tafuta malimao matano. Na pia baada ya hapo chukua maji vikombe viwili, weka kwenye chombo kikubwa kama vile kibeseni au sufuria. Katia limao zako humo bila kutupa maganda. Katakata malimao, weka humo, usitupe maganda wala usitupe mbegu. Vimix kwa pamoja na hayo majani ya mgomba machanga, weka kwa pamoja, ongeza na maji vikombe viwili kama nilivyokujuza. Weka jikoni, viache vichemke, vichemke kwa dakika 20 mpaka 30. Baada ya hapo ipua na chuja. Ukisha chuja huo mchanganyiko wako, mpe mtoto anywe. Sasa dozi iko hivi: mtoto mwenye umri wa miezi 6 mpaka miezi 9 mpe vizibo viwili vya kikopo cha maji anywe. Unafahamu chupa za maji, kile kifuniko chake, mpe vizibo viwili. Baada ya siku 7 tu, yaani wiki moja, anakuwa ameshapona. Kama bado hajapona, endelea kumpatia hivyo hivyo mpaka atakuwa sawa kabisa. Lakini mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 3 mpe vizibo 5 kwa siku. Unaweza ukaamua kumpa asubuhi vizibo viwili, mchana vizibo viwili na usiku kimoja. Gawa vile ambavyo unajua, lakini kwa siku mpe vizibo 5. Mtoto wa umri wa miaka 3 mpaka 5 mpe nusu kikombe. Anaweza akanywa asubuhi tu, ama akanywa mchana peke yake, ama akanywa usiku. Kama umetengeneza mchanganyiko mwingi, dawa nyingi, unaweza ukampa asubuhi nusu kikombe, mchana pia nusu kikombe na usiku nusu kikombe. Lakini kama dawa ni ndogo, mpe kikombe kimoja kwa siku, itatosha. Mtoto wa umri wa miaka 6 mpaka 7 mpe nusu na robo ya kikombe. Mtoto wa umri wa miaka 9 mpaka 12 mpe kikombe kizima anywe. Na mtoto wa umri wa miaka 13 mpaka 15 mpe vikombe viwili. Na jitu zima kama mimi hapa midevu vavaga, mpe vikombe 4 kwa siku. Asubuhi kimoja, mchana kimoja na usiku viwili. Yategemea vile ambavyo utapenda basi kumpatia, lakini jitu zima kama mie basi mpe vikombe 4. Ama kwa hakika, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, amini kwamba mapele yote yataisha. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kwambie tu, usije kuruhusu mchawi, mikosi, laana, balaa ikaingia ndani ya nyumba yako. Naam, usikubali mambo mabaya, mikosi, nuksi vikaingia ndani ya nyumba yako. Ni simple sana, rahisi kabisa. Chukua limao likate nusu kwa nusu. Naam, chukua limao likate nusu kwa nusu. Ukisha likata pale juu yake weka chumvi. Inaweza kawa chumvi ya mawe au chumvi ya dukani. Nzuri zaidi ikawa chumvi ya mawe, ukaisaga alafu kaweka pale kwenye juu ya limao. Ukishaweka hivyo, kisha nenda kaweke kila kona ya nyumba yako. Naam, kama nyumba ina kona 4, basi weka hivyo hiyo limao ambalo juu yake umeweka chumvi mara baada ya kulikata. Naam, hata awe nani akijaribu kufanya yake ya kuyafanya, utakuja kunipa majibu. Weka nyumbani, weka kwenye biashara yako. Ni kitu kama cha kawaida hivi, ila wachawi wenyewe wanajua nguvu ya chumvi, wanajua nguvu ya limao.
Nimekujuza nguvu ya chumvi na nguvu ya limao, lakini pia leo nikupe kidogo kuhusu chumvi ya mawe. Kidogo, najua mara nyingi tumezungumza hapa kuhusu chumvi ya mawe, basi kidogo pia leo nikupe mawili matatu kiduchu chumvi ya mawe. Kwa wale ambao hamna mazindiko ya kuzuia wachawi katika miili yenu, yaani mwili wako upopo, hauna kinga yoyote, haumjui Mungu wala nini, ukilala usiku unalala tu kama nyani, basi nikwambie tu, chukua tiba hii ya chumvi ya mawe. Ni kiboko na ni ya uhakika kabisa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nakwambia hautachezewa na wachawi usiku. Cha kufanya kabla ya kwenda kulala, chukua punje moja ndogo ya chumvi ya mawe. Naam, punje moja ya chumvi ya mawe. Sasa ukitaka kulala usiku, chukua hiyo punje ya mawe, weka katika glasi yako, na kwenye hiyo glasi tia maji kidogo, hiyo chumvi ya mawe iyeyuke. Ikisha yeyuka, tumia maji hayo kunywa. Kunywa hayo maji huku ukinuia. Nuia ulale salama, nuia wachawi wasikutembelee, nuia kadri wezavyo. Tumia kutwa mara moja tu, yaani usiku tu unavyokuwa unaenda kulala ndivyo ufanye hivyo. Hiyo ni dozi ya siku 7. Kila siku usiku kabla ya kulala fanya hivyo. Majibu ambayo utayaona hakika utakubali kwamba chumvi ya mawe ni kiboko. Lakini muhimu, kumbuka, ukianza kutumia siku ya kwanza usiache mpaka umalize siku zote 7. Ukiruka siku moja tu, wewe sasa utakuwa ndio rafiki yao na wachawi. Wewe utakuwa ndio ndugu zako na wachawi. Usiruke hata siku moja mpaka zifike siku 7. Usipofanya hivyo, shauri yako, usijesema sikukwambia. Chakula cha ubongo kingine kupitia hapa, kama wewe ni mama na umezaa na mwanaume na mwanaume amekimbia, amekuacha wewe na watoto, wewe na mtoto, unataabika, uelewi wapi uanzie. Mumeo uwezo anao, uliyezaa naye uwezo wa kumhudumia mtoto na wewe anao, lakini kwa makusudi, chuki zake tu ama walimwengu, hataki kuhudumia mtoto. Iko namna ambavyo unaweza kufanya, namna ambavyo unaweza ukafanya mumeo akarudi, huyo mtu akarudi kumhudumia mwanaye, ama ukafanya ukampatia mikosi ya moja kwa moja, ukamlaani moja kwa moja, kamwe asifanikiwe maishani. Ama kwa hakika nikwambie, ziko namna unafanya na Mungu anasikia kilio chako na Mungu anajibu. Huyo mwanaume atahaha huku na kule, hakika hawezi kutoboa mpaka arudi kwako, muongee, muyazungumze na ahudumie mtoto wake. Lakini siwezi kwenda ndani zaidi, ngoja niishie hapo. Wako baadhi ya kina mama utawapa mbinu na dheni wataitumia kuwaumiza wenzao, hata wakifuatwa kuombwa msamaha hawatakubali, na hapo mimi nitakuwa nimebeba hiyo dhambi. Ila ukiwafuata wataalamu wajuzi wa mambo, iko namna ambavyo utafanya mambo yanakuwa bie bie, hicho kidume kinanyooka. Lakini tuache hayo, lakini nikupe kidogo. Kama ni mama unafanya kazi mahali na huko na mwanao, ama unajishughulisha na mishemishe zako tu barabarani, chukua mikono yako. Naam, hewe mwanamke, chukua mikono yako, ifanye kama unapokea, yani kama unakinga unapokea kitu. Kisha mwambie mtoto wako akutemee mate mikononi mwako, na mwanao atemee mate kwenye mikono yako. Hata kama una watoto wawili watatu, mmoja kati ya hao unaweza ukamwambia akafanya hivyo. Akisha temea mate katika mikono yako, nuia moyoni mwako hitaji ambalo ungependa Mungu akufanyie. Kama wataka pesa ama wataka Mungu akujalie chochote kile, nuia. Kisha hayo mate ya mwanao ambayo amekutupia kwenye mikono, pakaa tu mikononi, na kama ni kazini nenda, kama kwenye biashara nenda, kwenye mishemishe zako nenda. Rudia kufanya hivyo mara kwa mara. Lakini ukishaondoka nyumbani ukaenda kazini, jioni ukiwa unarudi, naam, jioni wakati wa kurudi ama mchana, na hata kama haujafanikiwa, jitahidi kadri uwezavyo, mtoto wako huyo Umletee zawadi, hata pipi tu ya shilingi 100, alafu mpatie. Kesho rudia tena hivyo hivyo kumwambia kuteme mate. Fanya hivyo, nakupa muda wa wiki tu, utaanza kuona mambo yakienda safi, mambo yakienda bie bie. Kumbuka hii inafanya kazi kwa wanawake tu, kwa wanaume iko namna ambavyo unaweza ukafanya, lakini hii nimewasogezea wanawake tu, maana wako baadhi ya wanawake wanapambana wenyewe, wanahaha wenyewe huku na kule kuchakarika. Lakini pia hiko namna kwa mwanamke unaweza kupata pesa kwa mmeo ambaye ni bahili, mmeo ambaye pesa yake anakwenda kuihesabia msalani, hawezi kuhesabu pesa mbele yako, na hata akitoa pesa mfukoni anaichomoa kinyele kinyele, ama anaichambua kabisa huko huko mbali. Iko namna unaweza ukafanya ukitumia bamia na vitu vingine viwili vitatu, na njia hii hufanya kazi kwa 1000%. Mumeo kama pesa anazo, ama kwa hakika anakwenda kukupatia na unafurahi maisha. Mimi niishie hapa, hayo mengine nitakujuza kwa kina tukipata nafasi siku nyingine. Chakula cha Ubongo, Nuru ya Asubuhi. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako.